Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Shukuru waandishi wa habari, watu wa media, kwamba mmeuona ule ukubwa wa Simba Sports Club. Ukubwa wa Simba ndio uliotukusanya maeneo haya kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili akifanya jambo lake pale kwenye kisahani, mimi naita kwenye kisahani, kwenye bakuli letu pale Lupaso. Jamani wana Simba, Simba hatuna mtindo wa kugawa tiketi bure. Nikwambie tu, kama una kadi ya N-kadi, hebu nenda kwenye mtandao wako wa Tigo, nenda kwenye mtandao wako wa Vodacom, nenda kwenye mtandao wako wa TCCL, nunua tiketi yako, iweke mfukoni. Hata kama ukitumwa sokoni kwenda kununua nyanya, hakikisha umebakiza 500. Ndani ya siku 6 utakuwa umepata 3,000 za kuingilia uwanjani. Viingilio viko rahisi sana. Shilingi 3,000, 5,000, 10,000, 15,000, VIP A 20,000. Kilo 2 tu za nyama unakwenda kumuona Magician Okla. Shilingi 3,000 unakwenda kumuona Moses Phiri. Shilingi 5,000 unakwenda kuangalia pasi 850 kilomita 9780. Kilichofanyika kule uwanja wa D Agosto Angola ndicho kinakuja kufanyika Lupaso kwa Mkapa. Yaani tulichokifanya Malawi na tunakuja kukirudia tena hapa. Kama kule walichezea bajaji, basi hapa watachezea zaidi ya bajaji. Ni waombe wana Simba, ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo ukitoka kanisani, ukitoka sijui wapi, badala ya kwenda beach, hebu njoo Lupaso, njoo na familia yako. Ni siku ya kuenjoy, kuja kuangalia burudani. Nunua tiketi yako, mlioko mikoani muda bado. Pandeni mabasi, njooni mje mumwangalie mnyama anafanya nini. Baada ya hapo tunakwenda kuingia kwenye makundi, kukutana na wakubwa wenzetu zaidi ya wale tuliokuwa nao hapa. Nadhani watu tunaishi kwa kumbukumbu tulizo nazo. Kwa hiyo ingia kwenye simu yako, ukiwa na mtandao wa Tigo unaweza ukabonyeza nyota 150 nyota 01 ukaenda kwenye lipa bili. Ukakuta pale utakwenda kwenye namba 6 malipo ya kampuni. Utapata namba 1, namba 1 mpaka mwisho utaingiza namba zako za N-card, unanunua tiketi yako, unaiweka mfukoni. Vile vile ukienda Vodacom utakwenda vile vile, utakwenda kwenye lipa bili, utakwenda namba 4, namba 1, namba 1 mpaka utapata maelekezo ya kununua tiketi. Kwa hiyo nunua tiketi yako, beba mwanao, bebe mkeo, beba rafiki zako, njoo na bendera yako, njoo na kanga yako, vaa jezi ya MBet thamani ya bilioni 26 na hela ya kutolea, vaa jezi ya mnyama, njoo tukutane Lupaso Jumapili. Sisi ndio wa kwanza kujaza uwanja Afrika, sisi ndio wakubwa wa nchi hii, sisi ndio tunaiwakilisha nchi kuiweka katika mikono salama. Wengine wote wameumaliza mwendo. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane kuja kuujaza uwanja. Magrupu ya WhatsApp, watu wa Simba Sports Club, wahamasisheni wanachama wenu waje Lupaso Jumapili.
Kwa majina naitwa Mary Lauo almaarufu kama Baby Mary, ni mwanachama na shabiki wa Simba Sports. Leo hii tumejitokeza mbele yenu hapa kwa ajili ya kushanikiza kuelekea mechi yetu ya siku ya Jumapili ya marudiano dhidi ya Di Agosto. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote tu wazima, na wakati huu tumeutumia sisi mashabiki kama sehemu ya kuleta umoja wetu wa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari hii tumeamua kumpumzisha semaji letu la CAF kwa sababu sisi wote tupo nyuma yake na tunajua nguvu yetu kubwa kama mashabiki na wanachama kwa ajili ya kwenda kutoa sapoti ya uwanja wetu ule kujaa. Kama walivyotangulia wenzangu kusema, hili ni jukumu letu sote sisi wanachama na mashabiki wa Simba. Ni muda wetu sasa wa kwenda kuhamasishana kwa hali na mali ili timu yetu ikaweze kupata ushindi mnono tena ndani ya Benjamin Mkapa. Imekuwa ni historia ya kwetu peke yetu kuujaza ule uwanja miaka yote, hatunaga mapengo wala kona kona zozote zile. Kwa hiyo katika mechi ya marudiano tunatarajia makubwa zaidi Kwa ajili ya kuisapoti timu yetu. Nikiwa kwa niaba ya wanawake wenzangu, wasichana, watoto wote wa kike wa Simba Sports. Huu ni muda na sisi wa kuwa kipaumbele kwa ajili ya kuipa sapoti timu yetu. Mpira ushakuwa ni kama sehemu ya furaha, burudani na pia ni sehemu pia ya kujipatia kipato kwa kila mtu mwenye kujua fursa yake. Siku ya Jumapili naamini watu wote Tanzania hii asilimia kubwa watakuwa Benjamin Mkapa. Kuna ambao watakuwa ni wafanyabiashara lakini pia ni mashabiki wa Simba. Kuna ambao watakuwa ni wanachama wamekuja kwa ajili ya Simba yao pamoja na familia zao kwa ajili ya hii Simba. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi pia kujitokeza pamoja na familia zetu kwenda kuisapoti timu yetu. Tunaona toka kocha Juma Mgunda ichukue timu, muonekano umeonekana wa kimaendeleo ya hali ya juu sana. Toka achukue timu hajaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Naamini amepoteza kwa goli moja tu ambao ni dhidi ya Di Agosto ugenini kwa mechi ya juzi iliyopita. Kwa hiyo naamini mwendelezo utakuwa mzuri. Hebu tumpe support, amejitoa kwa ajili ya Simba na sisi tujitoe kwa ajili yake na kwa ajili ya klabu yetu. Viongozi wetu kila siku wanatuhamasisha sisi kama mashabiki tuwe kipaumbele. Siku hizi tumekuwa nyuma sana kujitokeza katika viwanja kuvisapoti timu zetu. Naamini huu ndio muda wa kuacha yale makando kando na mapengo yote na kurudi kuwa kitu kimoja kama mashabiki. Semaji wetu Ahmed Ali ametumia nguvu kubwa sana kutuleta pamoja na kutuhamasisha ili tuweze kuwa kitu kimoja na kuisapoti timu yetu. Simba ni ya kwetu sote, Simba ni ya wanasimba wote, sio ya mtu mmoja mmoja, sio ya mimi Baby Mary wala sio ya Bigi hapa. Ni ya wanachama wote na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni wakati wetu pia sisi kujitokeza, kuipa sapoti hamasa yetu, kuangalia wamba wetu wakina General Mwamba MP Firi, kuangalia Aish Manula Air yule. Mimi napenda kumuita Air Manula kwa sababu vitu anavyovifanya ni vya hali ya juu sana. Kakaangu mzee wa pasi milioni anapenda kusema anadaka mpaka upepo. Mimi yule sio upepo, mimi naona anadaka mpaka majini. Kwa sababu katika mechi ya juzi alichokifanya pale Angola wenyewe tuliona vitu alivyovifanya. Japo alikosa clean sheet, lakini mimi naamini alifanya makubwa sana pale Angola. Kwa hiyo ni wakati wa siku ya Jumapili kwenda kuyaendeleza pale Benjamin Mkapa. Ewe mwana Simba, unakaaje nyumbani? Ukiwa kama mwana Simba, wiki hii ni wiki ya kujiandaa kwa ajili ya mtoko wa siku ya Jumapili. Jitokeze, tupendeze, tunauzi wavunja bei tajiri, tuna logo kubwa ya MBet. Ametoka kusema ndugu yangu bilioni 26 na chenchi juu. Sio hela ndogo. Hebu tupendeze, tutoke Benjamin Mkapa. Tuachane na mambo ya jezi zilizopita huko, turudi kwenye MBet sasa. Tukapendezeshe ule uwanja, kila mmoja mwenye bendera yake, mwenye kipeperushi chake, mwenye nini, beba twende Benjamin Mkapa. Itakapofika saa 6:30, mimi naamini saa 7 yale mageti yafungwe kwamba uwanja umekwisha jaa. Itakapofika saa 7 tusubiri mtanange wetu kwa ajili ya marudiano. Naamini tunakwenda makundi. Tunakwenda makundi kwa maana ipi? Kama mchezaji wa 12 kutoa hamasa ndani ya uwanja, kuwasapoti wachezaji wetu, makocha wetu, viongozi wetu pamoja na watu wote ambao watakuwa mikoa ya mbali, yani tena mikoa ya mbali sio hapa Tanzania, wale wa nje ya nchi ambao watashindwa kufika Benjamin Mkapa. Sisi ndio tutakuwa wawakilishi wao wakuu kuvuka stage ya kwenda makundi. Msimu huu hatutarajii kuishia robo finali. Msimu huu tunahitaji kwenda finali na kulichukua hili kombe. Tunataka tumuenzi mwamba mzee wetu aliotangulia mbele za haki, Hans Poppe. Tunataka tumuonyeshe kwamba alituacha tukiwa wamba, tukiwa tumeitawala Tanzania kisoka. Na pili, tunataka tuendeleze kwamba msimu huu tunahitaji kwenda fainali. Lazima hata wale waliopumzika wakapumzike kwa amani kwamba wameiacha Simba ikiwa imara na inaendelea kufanya vizuri. Asanteni sana. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Neno kuu letu unstoppable inarudi sehemu yake.
We haya jamaa si mapenzi kwetu maba.
Haya si mapenzi kwetu mama.
Haya jamaa si mapenzi kwetu baba.
Haya si mapenzi kwetu mama.
We niko lazi nikakombe, kaione Simba, niko lazi nikakombe.
Nikaione Simba,
Simba, niko lazi nikakombe.
nikaione Simba.
Haya jamaa si mapenzi kwetu baba.
Haya si mapenzi kwetu mama.
Haya jamaa si mapenzi kwetu baba.
Haya si mapenzi kwetu mama.
We niko lazi nikakombe, kaione Simba, niko lazi nikakombe.
Kaione Simba yangu, kaione Simba.
Haya matango matango.
Matango ni nyanya, matango ni nyanya.
Matango matango. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.